Mpenzi mtazamaji wa Tito Media TV, salamu zangu zikufikie popote pale mlipo, popote pale unanifata, kama uko kazini, good job. Naitwa Rashidi Lusambo Brino Mareshal. Hapa tuko jijini Baraka, mpenzi mtazamaji wa Tito Media TV. Tuko jijini Baraka, tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini. Baraka ni moja kati ya jiji ambalo lina maendeleo makubwa sana tarafani Fizi. Yaani ukitembea tarafa nzima Fizi utakuta ni jiji la Baraka ndio lina mijengo mizuri, gorofa sasa hivi zinajengwa, ila changamoto kubwa ambayo Baraka ipo ni umeme. Sasa hapa ni ku atelier, bana baitaka banani?
Atelier Matora.
Atelier Matora. Mondo banani? Bana baitaka banani?
Si wanatuita wasudere.
Basudere. Au kwa atelier ya sudire? Ah, kwa atelier ya sudire kwenye Bajen Samia bako wanafanya makazi ya mikono juu ya kujitafutia kidogo ile riski. Sasa mpenzi mtazamaji, tutakwenda kupiga nao historia kwa nini walipenda sana hii kazi kuja kuiweka huko na wakati Baraka hakuna umeme. Karibu. Kwa majina.
Kwa majina wananiita kwa jina la Olivier Mirindi. Tulifika huku Baraka lakini tulikia fanya kazi ya mikono huku Baraka, lakini tukiakukia shangaza tukakia kuta Baraka hakuna moto.
We nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Bukavu, quartier Chiriri. Ndio nyumbani.
Yani, hapa kwa Kololi kuja kufanya kazi.
lakini Ndio hapa kwa Koloni kuja kufanya kazi. Lakini tunakuwa kia kushangaza tunakuta moto haiko huko, lakini kule Bukavu naona moto iko sana kabisa. Tulikuwa tunatumikia ku moto kule.
Siku zote wanakuambia mzarau kazi kufa maskini. Sasa pole wewe kijana ambaye unaishi bila kujifunza kazi za mikono, unakuwa hauishi maisha ya kuridhisha, maisha ambayo kesho atakuja kuletea madhara kesho ya kushindwa kulea familia yako na wewe mwenyewe kujibeba. So kupitia Tito Media TV, mpenzi mtazamaji, tutakupa nafasi ya kuwa tunabadilishana hiki na kile ili kusisimua na kuleta angalau kidogo maono kwa vijana ambao wanajilemaza lemaza mikono, ambao wataki kupambana kujishughulisha na kujua kazi za mikono. Hizo kazi zenyewe za mikono pia zinakuwa na changamoto yazo, na ndio kwa maana leo tuko na ndugu zangu hapa, ni vijana mafundi ambao wanafanya kazi hapa kusude vyuma Baraka, na wakati Baraka hakuna umeme. Hilo jambo mnajisikiaje kufanya kazi ambayo inahusiana na masuala ya umeme, ila nyie kupata umeme huku hakuna?
Kwa majina wananiita, naitikia kwa jina la Olivier Mirindi, nimetoka Bukavu, quartier Chiriri. Tulifika hapa Fizi kwa kuja kufanya kazi ya ajustage, lakini kia kushangaza tukakuta moto haiko, umeme haiko huku. Lakini na tukakuta karibira, tunatumikisha karibira, karibira iko bei sana, iko bei. Sasa moja tunakuta tunatengeneza mlango, tunakuta pesa ambayo tungepata inaishia kumazutu vile, inaishia kukaribira. Tukishambia mwenye kazi frange ilikuwa kidogo, anasema mimi ndaenda Uvira. Yeye akalikile kama transport ziko bile vya vile. Lakini tuko tunapiga kazi, tuko napiganisha kazi, tukipata kidogo tunakula tu hivyo. Na ndio maana naambia wenzangu vijana tujifunze kazi ya mikono ili maisha kesho isikije kutushinda pale mbele.
Una miaka mingapi toka utoke Bukavu mpaka ufike hapa Baraka? Kuna miaka mingapi ambayo ushafanya hapa sasa hivi unafanya kazi ya hii kazi ambayo unaifanya sasa hivi?
Hapa tumeshakuwa na miaka 2 tuko nafanya hii kazi hapa Baraka. Ndio kazi tunakuwa na miaka 2. Na hiyo miaka 2 kabisa wateja yuko nakuja kwa tunawafanyia kazi zao mzuri na wanaenda na furahi. Lakini cha kushangaza ndo hatuna moto. Tulikuwa tunasiwa kubwa watutumia hata moto huku, ndio tuko naangalia kisi ya kufanya mama kazi.
Tukiangalia sehemu mbalimbali Baraka kuna mijengo, kuna watu wanaanza kujenga sawa, wanajenga mijengo ya kifahari, mijengo ipo, ila ukiangalia asilimia wengi ya watu wengi sana wakaji wa hapa bado wako kwenye hizi nyumba za hali ya kawaida ambazo hazihitaji hata kuwekwa madirisha aidha milango ya vyuma. Sijui sasa clientele inakuwa vipi upande wenu, na wakati mnalia sasa imepanda bei na watu wa huku si wengi, ni wachache ambao ndo wanajenga nyumba kama hizi za kifahari ambazo zinahitaji kuweka milango ya vyuma na madirisha.
Wa clientele wiko, lakini bei ndo zinasindikana. Wengi huko wanapenda wakuwe na mlango, lakini bei inashindikana kuhusu ile karibira na kuhusu na ile moto. Moto ikikuwa tutashusha bei, ndio hivyo. Lakini mnawaambia wenzangu wakubwa biko Baraka wajenge tu mlango, mlango itakuwa mu bei iko rahisi tukikuwa na moto.
Sawa sawa, anasema kwamba milango, madirisha na kazi zingine tu zitakuwa rahisi sana kuzifanya kama umeme umekuwa Baraka. Sasa huku kwetu tunasumbuliwa na tatizo hilo moja tu, umeme Baraka hakuna, watu bado wanatumia majenereta ili kufanya kazi ambazo zinahitajika na masuala ya Umeme. Basi nigeuke upande huku mkono wa kushoto, kuna mwingine kijana hapa kwa majina kaka.
Jambo wasikilizaji wa redio yetu.
Ni Tito Media TV Forward.
Jambo wasikilizaji.
Labda sauti kidogo, kajisikia huru eh? Mambo kwanza.
Safi.
Mzima?
Ndio.
Mbona baridi baridi?
Wapi baridi ya.
Mwanaume akiwa kazini anatakiwa kufanya nini? Unakuwa unachangamka. So, unaona naangalia kwanza mareshare. Unaona jasho? Hapa tuko kazini. Sasa unatakiwa kuwa huko kazini alafu mvivu mvivu mteja atakukimbia man.
Kwa majina naitika kwa jina la Pascal Mirinzi Kajeje. Na mimi natokea Bukavu, quartier Chiriri. Nilikuja hapa Baraka kufanya kazi ya ajustage. Tulikuja kusaidiana na ndugu zangu kama vile mkubwa alivyosema.
Kazi ya ajustage. Sawa. Baraka, umepanga nyumba au mlifikia kwa bosi?
Nilifikia kwa bosi wangu.
Mnaishi vipi sasa? Mnaishi vipi maisha hapa Baraka? Unajua sasa hivi Baraka ni ngumu sana. Zamani watu walikuwa wadogo, ndio kwa maana chakula kilikuwa kinaonekana kingi. Sasa hivi watu ni wengi sana, unakuta chakula kidogo, isitoshe kazi zenyewe hizi zinakuwa vipi ili ujipatie kipato ule uvae na familia pia nyumbani unaisaidieje?
Najisaidia na ile kidogo ambayo niko nikipata kwa hii kazi. Siku ilikuwa bien napataka kidogo na siku alikuwa bien nashukuru tu Mungu.
Na kwa siku mnaweza kutengeneza milango mingapi?
Kwa siku naweza tengeneza hata milango mitatu.
Na hivyo wanaichukua vyuma mkurangua mnatoa hapa za hapa hapa kwenu kwenye stock yenu mnauzisha vyuma au mnatuma Uvira aiza msantre kule Mbwamando mnaenda kuchukua mnatengeneza hapa?
Tunauza hapa hapa kwa makenkeri.
Sasa hapa kwenye atelier mlisema atelier inaitwaje? Mbona hamjaweka bango? Aiza mnaogopa taxes za serikali?
Atelier yetu inaitwa Atelier Chez Matora 13 jours.
Atelier Chez Matora, ila sijaona sehemu ameandika kama mtu anatoka Uvira. Wapi hapo?
Juu ya kibanda.
Ngoja hapo tukimaliza hapa mtasimama nipaone na mimi, kwa sababu hata mtu akitoka Uvira akiangalia hivi anasoma jina anapata nafasi ya kuelewa atelier de nini?
De soudure.
De soudure ya Matora.
Matora.
Tuendelee. Mnafanya hapa, mko wafanyakazi wangapi ambao mnafanya hii kazi hapa?
Hapa tuko wafanyakazi wanne.
Huku kwetu tuna tabia ya kupokea mwisho wa mwezi, sijui nyie mnapokea kwa siku, aidha mnafanyeje niseme?
She tunapokeaka siku zote sio na gisi kazi iko nakuya.
Siku zote wanasema hakuna kazi ambayo inakosa changamoto. Kila kazi ina changamoto yake na kila kazi ina ugumu wa kazi ya mtu ndio jaribu ya mtu. Hakuna kazi ina mazuri kose mabaya. Sijui wewe ni kitu gani ambacho unaonaga labda ni kigumu sana ambacho kinakufanya usiendelee kazi yenu usiendelee kutokana na hali halisi ya kitu fulani ambacho huenda wewe ndio unakijua, mimi sikijui, naweza katamani hata nikijue kutoka kwako.
Lakini tunaweza kutufaa tusiendelee zaidi. Ya kwanza ni hii taxes ziko hapa sana. Hapa kwa services za mingi sana vraiment. Wajikutanaka ile psiri yenye ungepasha beneficier taxes sasa wanakusumbua sana, unaipana dede karibira nayo. Tena ile karibira kwa mkadre 1000 francs. Hapa kesho tena hivi mvua kwa nyesha hata batapandisha. Njoo watu iwe biko haya.
Lakini unaonekana kijana mdogo, hii kazi ulijifunzia wapi? Una miaka mingapi toka ujue kazi?
Toka nijue hii kazi nimeshakuwa na miaka 6. Jifunzia Bukavu. Kwa saa hizi niko miaka 18.
Step by step ndivyo Waingereza wanasema, hatua kwa hatua hii. Kuna wale ambao labda wakufanikisha kujua kazi za mikono, sasa hivi wanakuona, ni kitu gani ambacho unaweza kusema ushafaidi haswa kupitia kazi hii, umuhimu wa kujua kazi za mikono, faida ya kujua kazi za mikono zishakufalia nini maisha? Unaweza kusema mimi nishadisia kanisaidia hiki na hiki, kwa sababu mpaka sasa hivi bado zinakusaidia. Ila kuna vile vitu mtu unaweza ukadisia nishapa, yani hata mtu ufe inakuwa kama vile monima, kama vile address, kama vile kumbukumbu ya baba alikuwa anafanya kazi fulani au kaka yetu alikuwa anafanya kazi fulani ama ndugu yetu alikuwa anafanya kazi fulani.
Kwenye hii kazi nimeshapata vingi sababu nimeitegemea binafsi. Nimeshafika kwenye siku kwa nawazia kuendeza fika juu ya hii kazi. Maana bia mingi tu nishafanya juu ya hii kazi, depo ni hiyo kazi.
Unaweza ukakonseye nini bale benye bajene bebe banakalaka tu mkartier kushindia maludo dame nini maluyenge mkartier, banashindwa kujituma kujifunza kazi za mikono juu kesho ikie kuwa faida yabo. Ebo abako kule bako tu mluyenge orke saa azirudiagi zinavyozidi kwenda na miaka na siku ziko zinafanya nini, zinasogea. Usipojiprepare kwa mbujene mubuzee ni difficile. Unaweza kuwa na lipi la kuambia?
Kwambia tu wenzangu wa jene tungane mkono tusogeze hii kazi mbele. Bakufanya ajustage basogee kwetuko, tuweza bafunzisha nabo kesho wanajitegemea kivyenyewe.
Ulisema unaitwa nani pale?
Naitwa Pascal Kajeje.
Asante sana.
Asante sana.
Ndugu Pascal, natamani mimi nijue hii kazi ndugu yangu. Niwe naingiza 100 100, utaniomba ngapi mbuzi?
Mbuzi tu.
Nitakuja kesho.
Asante.
Sawa. Sawa bro, labda ulikuwa na lingine la kuongezea ongezea kwa sababu tufike mwisho wa kipindi chetu. Sijui changamoto ipi hizo unaweza kupenda serikali iwarahisishie nini ili na nyie angalau mwe mnafanya kazi mnajisikia mko sawa, mnapata pesa kidogo, maisha yanaenda.
Tulikuwa penda tu serikali turahisishie tu moto tu umeme ikifika huku na sisi itakuwa rahisi kufanya kazi, hata na kwenye watu watauza wakilia wateja watapata milango kwa bei rahisi, juu hatuuzi hatununui tena mazutu hivyo, hatununui tena karibira.
Na ni changamoto gani ambayo wewe unakuwa unaipitia sana swa wewe na wateja wako, tofauti kwanza na kuyu unaona kazi jaribu zinakuwaga mingi. Ni kitu gani ambacho unasikiaga wateja wako ama ushaharibu kipi ukajutia hii kazi yako kuijua?
Cha kuharibu hapa sasa, kama mteja alileta pesa kidogo, sasa hivi tunalomba karibirao nini, tunaona tax inakuya banakuletea pesa za watu, unaona hawatakufungia mlango, unaona hata kwanza nipande kwanza hii pesa ili wasinifungie mlango, unaangalia tena ngisi ya kupiganisha na tax nao tesema wapunguze mataxe ziko mingi, taxe ziko mingi sana kabisa, na wanakujaka wanasema hapa hapa na ndio tunasele, ndio hivyo.
Basi tofauti na hicho, labda ungeambia watazamaji nini ambao wanakutazama kupitia Tito Media TV?
Ningeliambia watazamaji wenzetu na ningeambia wenzangu vijana wajifunze kazi hii, maana kazi ya mikono ni kazi nzuri sana, ni kazi ambayo haihombaki. Ukifanya hii kazi kabisa na jamaa yako itaendelea mzuri na hawezi kufa umaskini mu maisha yako yote.
Kazi ndiyo msingi wa maisha. Kila kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Mimi naitwa Rashidi Lusambo Brino Mareshal mbele ya kamera, nyuma kamera niko naye Sap King. Hivyo usio nakosa kuifuata sana Tito Media TV. Mimi napenda kuita TV mama. Unaona ni TV moja kubwa sana, inakupa habari za ukweli, sio habari za kujitafuta za huku na kule, ni habari ambazo zipo. Na huku Baraka ndio ni mji ambao kidogo unakuwa vizuri. Hivyo vijana wanajitahidi kadri na uwezo wao kujishughulisha na kazi ndogo ndogo, kazi za mikono ili kupata kipato cha kusukuma maisha yao mbele na familia yao, ili angalau enda kesho watakuja kuwa watu mu maisha. Asante.